Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Dr. Maduhu Kazi, amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyoliwezesha Jeshi la Magereza ili litimize majukumu yake. Hayo ameyasema leo tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2025 wakati akifunga mafunzo ya awali ya askari wapya wapatao 725 katika chuo cha magereza Kiwira kilichoko wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya.
Kwa dhati na kipekee sana namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama kwa kuiongoza vyema nchi na kuletea maendeleo endelevu. Vile vile nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa nafasi nyingi za ajira kwa vyombo vilivyopo katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ikiwa pamoja na Jeshi la Magereza kwa ajili ya kukabiliana na upungufu wa watumishi na vile vile kuwezesha utendaji wa majukumu ya jeshi na serikali kwa ufanisi zaidi.
Aidha, Dr. Maduhu amewasisitiza askari yao kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia sheria.
Ni imani yangu kuwa vijana mliopata nafasi hii mtaiheshimu kwa kufanya kazi kwa bidii na kwa weledi, mkizingatia sheria, kanuni, taratibu pamoja na miongozo iliyopo. Ndugu wahitimu wa mafunzo haya, nitumie fursa hii kuwapongeza sana kwa ushiriki wenu wa mafunzo na hatimaye kufaulu kama mlivyoelekezwa na kama ilivyoelezwa katika salamu za mkuu wa chuo. Na vile vile nitumie nafasi hii kumshukuru sana mkuu wa chuo pamoja na wakufunzi kwa kazi nzuri ambayo imefanyika. Kama ilivyotangulia kusema na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kazi ya kumbadilisha raia kuwa askari ni kazi ambayo sio ndogo na ina hatua mbalimbali ambazo sio za kawaida. Mkuu wa chuo ametuthibitishia kuwa mmefanya vizuri katika mafunzo yenu na kukidhi viwango vinavyotakiwa vya kuwa askari wa Jeshi la Magereza. Nawapeni hongera sana. Pamoja na pongezi hizo, niwatake mzingatie sana yote mliofundishwa katika majukumu yenu mapya ambayo mtakwenda kuyatekeleza katika vituo vyenu vya kazi. Zingatieni pia kiapo ambacho mliapa. Kiapo hicho kizingatiwe kila siku mnapofanya kazi zenu na majukumu yenu ya kila siku.
Mgeni rasmi hakusita kuwahimiza askari yao kuzingatia nidhamu na kujiongezea maarifa.
Niwasisitize kuwa wabunifu na kudumisha nidhamu na ushirikiano mahali pa kazi ambapo mtakwenda kupangiwa. Mafanikio yote katika ajira yanatokana na nidhamu ya mtumishi husika. Huko mtakakokwenda ni wazi kwamba mtakuta wengine waliotangulia. Muwaheshimu viongozi wenu, mkajifunze yote yaliyokuwa mema na mkashirikiane nao katika kutekeleza mipango ya serikali kwa ufanisi na kutoa huduma bora kwa wananchi. Katika kutekeleza majukumu yenu ya kazi, mkumbuke kuwa kila wakati kumekuwa na mabadiliko ya sayansi na teknolojia ambayo yanapelekea kuzaliwa kwa mbinu mpya za uhalifu. Mkiwa kama askari, mna jukumu la kusimamia ulinzi na urekebishaji wa tabia za wahalifu. Napenda kutoa rai kwamba muwe wabunifu na muendelee kujifunza namna bora za kukabiliana na changamoto ambazo zinatokana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia ili kuweza kutoa huduma zinazoendana na mahitaji ya wakati tulionao sasa.
Kutokana na utendaji mzuri wa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza, mgeni rasmi amemshukuru huku pia akifurahishwa na uzalendo wa wahitimu.
Jeshi la Magereza linaendelea na maboresho mbalimbali kama jinsi ambavyo ilielekezwa katika taarifa ya Tume ya kuangalia namna ya kuboresha taasisi za haki jinai, hususan katika maeneo ya mafunzo na taaluma ya urekebu kwa watumishi wake. Kipekee sana napenda kumpongeza Kamishna Jenerali pamoja na wasaidizi wake wote kwa namna ambavyo wanatekeleza maelekezo haya kwa ufanisi mkubwa. Nitoe rai kwenu wahitimu kuongeza kasi ya utekelezaji wa mapendekezo haya katika namna ambayo mtakwenda kuelekezwa ili kusudi kuwezesha Jeshi la Magereza kufikia malengo tarajiwa kwa wakati na vile vile kutoa huduma bora kwa jamii ya Watanzania.
Napenda kuungana na mkuu wa chuo kuwapongeza wahitimu wote kwa uzalendo, lakini pia kuungana pia na Kamishna Jenerali, naye pia amesifia uzalendo huo mlioonesha kwa mchango wa hiari wa kuchangia jumla ya shilingi milioni 12,859,500 kwa ajili ya maboresho ya miundombinu ya chuo. Hongereni sana kwa uzalendo huu.
Mgeni rasmi amehitimisha hotuba yake kwa kuahidi kuwa serikali itaendelea kuliwezesha jeshi la magereza katika nyanja mbalimbali.
Niwahakikishie kuwa serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi itaendelea kuliwezesha Jeshi la Magereza kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, ikiwemo kuboresha miundombinu mbalimbali ya vyuo vya magereza vinavyotumika kuweza kuandaa na kuwajengea uwezo maafisa magereza na kuweza kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi na vile vile kutoa huduma bora kwa wananchi.
Hapo awali, mkuu wa jeshi la magereza CGP Jeremiah William Katungu akimkaribisha mgeni rasmi kuongea na hadhira, amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa nafasi za ajira, huku mkuu wa wilaya ya Rungwe Mheshimiwa Jafari Aniu kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mbeya akiwapongeza wakufunzi wote kwa kazi kubwa ya kutengeneza askari wapya.
Nitumie fursa hii kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa jinsi ambavyo inaliwezesha Jeshi la Magereza katika nyanja mbalimbali ili kuweza kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Na miongoni mwa maeneo ambayo jeshi limekuwa likiwezeshwa ni eneo la kutoa vibali vya ajira kwa askari wapya kwa lengo la kuimarisha safu ya watendaji. Na sote ni mashuhuda, hafla hii ya kuhitimisha mafunzo haya ni utekelezaji wa vibali hivyo ambavyo vimekuwa vikitolewa na serikali. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kuanzia mwaka wa fedha 2021 hadi 23/24 tumepewa vibali vya kuajiri jumla ya maafisa na askari 3406, na wanaohitimu leo hii ni miongoni mwa vibali ambavyo tumepewa na serikali. Naishukuru sana serikali, ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo amekuwa akitoa vibali vya ajira. Lakini pia naishukuru Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Innocent Bashungwa mbunge ambaye ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi, akisaidiwa na Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Naibu Waziri, wewe mwenyewe Naibu Katibu Mkuu, kwa namna ambavyo mmekuwa mkisimamia utekelezaji wa majukumu hii ya wizara, lakini pia maelekezo ambayo wizara imekuwa ikiyatoa kwa Jeshi la Magereza ambayo mara zote yamechangia kwa kiasi kikubwa kuleta ufanisi wa kazi. Lakini upongeze uongozi wa chuo, wakufunzi na watumishi wote kwa kuendesha mafunzo haya kwa ufanisi ambayo yatahitimishwa hivi punde. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeshuhudia gwaride, lakini pia tumeshuhudia maonesho mbalimbali. Wote ni mashuhuda namna ambavyo gwaride lilikuwa zuri, lakini na yale maonesho. Hii ni ishara kwamba askari hao wameiva, sasa wako tayari kwa ajili ya kutenda kutekeleza majukumu yao ya kazi. Lakini wapongeze wahitimu wote kwa kufanikiwa kuhitimu mafunzo ya awali ya uaskari kozi namba 32 ya mwaka 2024, na kwamba sasa kama ambavyo nimetangulia kuzungumza, wako tayari kwenda kutekeleza majukumu ya kazi katika vituo ambavyo tutawapangia. Itoshe kusema hongereni sana na karibuni sana katika utumishi wa umma.
Nichukue fursa hii kuwapongeza wakufunzi wote waliofanya kazi hii ngumu ya kuwatengeneza raia kuwa askari. Swala hili linahitaji moyo wa kujitolea, uvumilivu, huruma, upendo, uzalendo, ujasiri, ukakamavu na ubunifu mkubwa, kwani kumbadilisha raia kuwa askari kuna hatua nyingi sana, ikiwemo kumfundisha nidhamu ambayo ndiyo msingi wa maisha binafsi na maisha ya kikazi.
Ikiwemo uaskari magereza. Wote ni mashahidi kwamba tumeshuhudia ukakamavu wa askari waliohitimu hii leo katika gwaride mbalimbali na katika maonesho mbalimbali. Kipekee niwape hongera sana. Lakini hongera za kipekee niwape wakufunzi ambao ndio wamewawezesha askari wetu hawa leo hii kuweza kufikia hapa ambapo wamefikia na kuhitimu kozi yao hii namba 32 ya mwaka 2024.
Naye kwa upande wake, mkuu wa chuo cha magereza Kiwira, kamishna msaidizi wa magereza Fred Wambura amesema wahitimu wamepata mafunzo mbalimbali ikiwemo sayansi ya urekebu, huku wahitimu katika risala yao wakiahidi kutekeleza majukumu yao kwa umahiri mkubwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, askari wapya hawa wana elimu na taaluma za viwango tofauti kwa mchanganuo ufuatao: shahada ya kwanza wapo 73, stashahada 121, astashahada 23, kidato cha sita wako 5 na kidato cha nne ni 493. Askari hawa wapya wamejifunza na kufaulu masomo mbalimbali ikiwemo ya uongozi na utawala, ustawi wa jamii, sayansi ya urekebu, afya, uraia, usalama, mbinu za medani, kazi za mikono na michezo. Muda wote wa mafunzo wahitimu hawa wamefundishwa masomo hayo kwa njia ya nadharia na vitendo.
Kupitia mafunzo haya tumejifunza masomo ya nadharia na vitendo ambayo yametupatia msingi na dira sahihi ya kutekeleza majukumu kwa umahiri, na sasa tupo tayari kwenda kutekeleza majukumu yetu kwa weledi, tukizingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali iliyopo na itakayotolewa kadiri inavyofaa kwa misingi ya urekebishaji wa wahalifu kitaifa na kimataifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, elimu tuliyoipata kupitia mihadhara mbalimbali katika mafunzo yetu imekuwa ni chachu ya mafundisho ya kutosha kwetu katika kulinda maadili ya jeshi na taifa kwa ujumla. Aidha, tunaahidi kutekeleza majukumu yetu ya kila siku ya kiutumishi huku tukizingatia dhana nzima ya urekebishaji.
Kando na mahafali hayo, kamera ya PHQ Habari ikafanikiwa kunasa baadhi ya wahitimu ambao nao walikuwa na aya.
C2458 askari Musa Elias Madede. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo. Tangia tumeanza kozi mpaka leo tumemaliza kozi namba 32 2024 ya Jeshi la Magereza. Pili kabisa napenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutoa vibali vya ajira kwa sisi vijana kujiunga na Jeshi la Magereza Tanzania. Lakini vile vile nipende kushukuru Jeshi la Magereza Tanzania likiongozwa na Kamishna Jenerali Jeremia Yoram Katungu kwa kuweza kutupatia nafasi hii ya kupata mafunzo. Hatimaye leo tumehitimu mafunzo haya na kuwa askari wa Jeshi la Magereza. Kama ilivyo ada, askari wa Jeshi la Magereza kazi yake kubwa ni kuweza kumlinda mfungwa asitoroke. Sio tu kumlinda mfungwa asitoroke, bali vile vile kuhakikisha kwamba anaweza kutengeneza programu mbalimbali ambazo zitaweza kumfanya mfungwa huyu aweze kujifunza kwa nadharia na kwa vitendo, ili pindi amalizapo kifungo chake aweze kwenda kuitumikia jamii yake akiwa raia mwema.
Namba 5380 Wadress Getruda. Namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia hii ajira. Ni fursa hii ilitokea ni kwa bahati sana sisi kupata. Tunasema asante sana Mama Samia kwa kutupatia hii ajira. Tunashukuru sana Mama Samia. Tunaenda kuwatunza vizuri wafungwa na kuwarekebisha tabia. Hatimaye tunafanya kazi kwa utii na tutafanya kazi kwa ujasiri na tutakuangusha Mama Samia. Wanawake tunaweza.
C2551 Wada Amanzi Asumani. Na mshukuru Mwenyezi Mungu na mshukuru pia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu na uongozi wa jeshi wa kutupatia nafasi.
Ya kujiunga na jeshi la magereza, chuo cha magereza Kiwira, kuanzia awali mpaka hapa tulipofikia na hatimaye tumemaliza. Tulianza 2024 hadi leo 2025 kumaliza mafunzo ya chuo cha magereza Kiwira. Pia tunaahidi na pia tunamshukuru na pia tunajitoa na tumeamua kusimama kidete kwa uimara wote na ukakamavu wote kwenda kurekebisha wafungwa na kuwabadilisha tabia ili waje kuwa raia wema.
Namba 5522 wa Hadija Abdalla Mlombeka. Nashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wetu wa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupa ajira. Pia nashukuru jeshi la magereza kwa kuweza kutupokea kuwa askari wapya. Sina budi kutoa shukrani zangu za dhati, kwani wameweza kutusaidia kuweza kupata ajira vijana. Hatuna budi kushukuru. Asante sana mama, tumekuwa askari wapya, tunashukuru sana.
Pamoja na mambo mengine, mgeni rasmi mara baada ya kuwasili chuoni alipata fursa ya kuzindua zahanati bora ya kisasa ya chuo cha magereza Kiwira, ambayo kimsingi zahanati hiyo si tu itatoa huduma bora za uhakika kwa watumishi wa jeshi la magereza hususani waishio chuoni, lakini pia wananchi wote kwa ujumla, hususani walioko maeneo jirani na chuo. Mafunzo haya ya awali kozi namba 32 ya mwaka 2024 ya Jeshi la Magereza yalifunguliwa rasmi tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2024, yamefungwa leo kwa wahitimu wapatao 725, ambapo kati yao 200 ni wanawake. Aidha, sherehe hizo za kufunga mafunzo zimeshuhudiwa na watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini na serikali, wawakilishi wa vyombo vingine vya ulinzi na usalama, watumishi wa jeshi na familia zao, bila kusahau wananchi hususan walioko jirani na chuo. Tukiripoti kutoka chuo cha magereza Kiwira kilichoko wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, ni Javius Kaijage Byarushengo na Mawazo Mtondo wa PHQ Habari.
Oya oya, nasema oya oye, oya oya, jamani oya eh. Mgeni rasmi twakukaribisha, mgeni rasmi twakukaribisha, uingie kati ucheze nasi, mgeni rasmi twakukaribisha.